Sasa tunataka kuongelea kuhusu hali ya hewa na hali ya tabia nchi. Unaweza kukumbuka kwamba hali ya hewa na hali ya tabia nchi sio sehemu ya nyumba yetu. Badala yake ni kitu kinachopatikana nje ya nyumba zetu. Hatuwezi tukadhibiti hali ya hewa. Unafikiria nini unaposikia kuhusu hali ya hewa?
Nadhani hali ya hewa ni mawingu na mvua.
Na pia jua kali.
Kwangu mimi ni upepo mkali unaopeperusha kila kitu.
Aha, yote hayo ni sahihi. Kama mlivyosema, hali ya hewa ni kile kinachoonekana katika maisha yetu kila siku. Siku nyingine kuna mvua, nyingine jua, siku nyingine upepo. Hivyo, kila siku tunapata hali ya hewa tofauti.
Kama hii ndiyo hali ya hewa, kwani hali ya tabia ya nchi ni nini?
Hilo ni swali zuri kabisa. Hali ya tabia nchi ni tofauti kidogo na hali ya hewa. Hali ya tabia nchi ni pale tunapoangalia kipindi cha muda mrefu, miezi na miaka, na kuangalia jinsi hali ya hewa inavyokuwa. Kwa mfano, wazee mlioko hapa, mtakumbuka kwamba mvua ilikuwa inanyesha karibu wakati mmoja wa mwaka. Si ni kweli?
Nilipokuwa mdogo tulikuwa tunajua mvua itakaponyesha. Haikuwahi kukosea na tulikuwa na furaha. Siku hizi unaweza kugoja, unagoja na hakuna kitu kinachotokea na mifugo yetu inaumia. Na kisha siku moja anga yote inafunguka. Na haizuii mvua mpaka hata mifugo yetu inasombwa na mafuriko.
Aha, sasa hiyo ndio tunaita hali ya tabia nchi. Kama ulivyosema, tunaweza kuona vipindi vikavu kwa muda mrefu. Kwa kweli ni kwa muda mrefu kuliko hapo zamani. Muda mrefu mpaka nyasi haiwezi kuota na kurudi. Hiki kipindi tunakiita ukame. Na kama tulivyosikia, hali ya tabia nchi ni kitu ambacho kinabadilika. Hivi karibuni tumeona kipindi kirefu cha joto na ukame, na mvua inanyesha nyakati tofauti tofauti bila mpangilio, sio kama hapo zamani. Hii inaitwa mabadiliko ya hali ya tabia nchi na inafanyika kote ulimwenguni.
Hivyo kama ulivyoelezea, naona kwamba hali ya tabia nchi na hali ya hewa sio kitu tunachoweza kudhibiti. Lakini kama vitaendelea kubadilika, tutaishi vipi na haya mabadiliko?
Njia pekee tunayoweza kujiandaa kukabiliana na hali ya hewa na hali ya tabia nchi isiyotabirika ni kuhakikisha kwamba daima kuna nyasi na maji ambayo tunaweza kulisha mifugo yetu na kuwasaidia kuishi.
Na je, tutafanyaje haya?
Haya, hebu angalia nyumba yako kutoka sakafu hadi kwenye paa. Kama tulivyokuwa tukijadili, kwanza lazima tujenge mimea yenye afya na udongo wenye afya ambao unaweza kuchukua na kutumia mvua katika njia bora. Mimea yenye mizizi imara itapata maji na virutubisho kutoka mbali na kulisha majani. Majani yatatoa kivuli ili udongo na maji viweze kuhifadhiwa kwa muda mrefu kwenye ardhi. Tunahitaji kuandaa ardhi katika njia ambazo inaweza kuchukua mvua nyingi na sio tu inatiririka tu na kwenda na mto.
Ndiyo. Na kisha mimea, mbegu na malisho mapya yanaweza kuota. Ni lazima tupange wapi mifugo yetu itakula ili kuruhusu mimea kupona, kutoa mbegu na kutupatia hata chakula zaidi. Naona kama tutafanya hivi, tutakuwa na ardhi yenye rutuba na mifugo bora ambao tunaweza kuwategemea kuhimili kiangazi. Kwa kufuga ng'ombe wachache, kondoo na mbuzi, tutatumia nyasi kidogo. Hivyo ng'ombe, kondoo na mbuzi tunaowafuga watakuwa na afya na kutupatia bei nzuri sokoni.
Hii ni ya maana sana. Hapo umenena. Lazima tuache kulaumu hali ya hewa na hali ya tabia nchi kwa kuharibu mbuga zetu. Badala yake lazima tuangalie ardhi yetu na mifugo ili hali ya tabia nchi isiviharibu. Sasa hebu tujadili haya kwa kina.